Scorpion.
Anabii Classic.
Inauma ye. Inauma ye. Inauma ye. Inauma ye.
Mbona majonzi, hiyo hali inaonesha una kitu na waza. Umejawa simanzi, ilo pozi la kwako kwanza la shangaza.
Ai, majonzi yaletwa na shida na tabu za dunia, wengine wamkana na Mola ay, ay, ay. Wengine wanakufa na njaa, hakuna nemjua mwingine, wengine ni watoto wa mtaa ay, ay, ay. Wengine wanakufa na njaa, hakuna nemjua mwingine, wengine ni watoto wa mtaa ay, ay, ay.
Na wengine wakana watoto apate kitu fulani ye. Mala maisha mekuwa na joto wawaache njiani ye.
Tambulisha, then nitakuja na washikaji ambao niko nao mjengoni, wanaitwa Scorpion kama sikosei. Anyway, kutoka Mbeya Green City 94 ndugu sawa. Jana tulipiga story na J Mo, juzi na J Mo pia kuna kitu alikizungumza kwamba wasanii wengi wa sasa hivi wanakurupuka kufanya ngoma, hawafanyi research ya ngoma zao ambazo wanazitoa. Mtu anakwenda anafanya ngoma lakini hafanyi ngoma kama kazi, kwamba anafanya muziki intensively, anafanya kama kitu ambacho kipo passion kwake na vitu kama hivyo. So ukifanya siku zote kitu ambacho sio deep, sio intensively, wanasema wenyewe Kiingereza hivi unakuwa unafanya kitu bla bla siku zote. So kuna jamaa anatokea pale Makanta anaitwa Mkolosai. Huyu jamaa amefanya research, akaielewa mitaa, akaishi mtaani, akaishi ofisini, akaishi shuleni, akaishi kanisani, msikitini pia, yani sehemu zote amezitembelea kufanya research, then akatoa kitu ambacho binafsi nimeshtuka kusikia hii ngoma inaitwa Tatu Special. Ameizungumzia namba 3 vile ambavyo anaweza kuifahamu yeye namba 3. Sasa mimi nisiongee sana, tunataka wasanii kama hawa. Research kwanza then toa ngoma. Hii ngoma ya Tatu Special isikie kama brand new track hapo kwa mara ya kwanza kupitia The Splash time hii, lakini baadaye baada ya hii pia nitakuja na ngoma nyingine mpya ambayo wana wako humu ndani tayari, nitapiga nao story nyingi zaidi. Lakini kwa sasa Mkolosai toka Makanta, Tatu Special. Isikilize hilo dude, tanaambia. Yeah, naweza kuchana wanangu nyie.
Ya, tupo vizuri nini?
Mnapasuka kwenye beat, mnatembea huko.
Sana.
Twenzetu beat hiyo hapo. Yeah.
Yeah.
It's going down, come on.
Oi, oi, yeah. Kama mchezo wa damu akapunjwa Eva kwa tunda lenye pendezo bustanini akawa dreva.
What? Man.
Kakaza mkazo akizani atapewa feva, Mungu akafanya mshangazo, agano linajieleza.
What?
Pendo la Mola, magnesium kwa gesi ofesi. Sana nini?
Okay. Okay.
Yeah.
Bwana, kama umenishangaza, nimeambiwa mnaimba afu jamaa ameanza kuflow. Wewe pia unaweza kuflow?
No, mi naimba tu yani.
Sasa nyinyi mapacha gani? Mapacha unafanyaga vitu vyote mwanangu.
Hapana, unajua
Bwana, nimependa flow tuwenzetu kidogo tena bwana, ongeza humo eh.
Yeah. Oi.
What? It's going down.
Ah, yeah. Zambi yeah, inafanya tulumbane.
Yeah.
Zambi inafanya tulumbane, tusioneane utu, ije same tu banane, tusiamulie kisutu da kwa miujiza kamanda shetani simkubali maiti sekuwa na sana kibaka setumia kabali. Kivuta minanda umempa utayari, kila nduka ni analanda lo tajibu maswali na kama ukitaka bato shetani analazimisha zambi michakato fasta kama mtoto analisha sentopeto force anavuta kwa kubalance idudo leta mikosa dibobo ananyoa las ina meno kama chatu kumeza inagusa izambi inakata utatu kama kona za sambusa hiyo ndio
What? Oi. What? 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 Ah, we. Zambi nakata utatu wapi?
hivyo yani.
Goza.
Oi! Bwana, mimi sikutegemea kama unaweza kuchana sababu nimeambiwa unaimba na nimesikiliza ngoma yako. I mean ngoma yenu, nimegundua kwamba nyie ni waimbaji, sio wachanaji.
Oi.
So umenishangaza kidogo kuflow hapa na vitu kaa hivyo. Ya bwana, so yes, kwa nini nimejiita Scorpion?
Yeah, ama nini? Ya, kama jinsi ilivyo kawaida ni scorpion ni mdudu mwenyewe. Kwanza ukiangalia hilo scorpion ni jina la mdudu. Umeona? Kwa hiyo na scorpion kama kawaida sumu zake sio za kawaida. Umeona? Kwa sababu scorpion ni nge. Kwa hiyo nge kama kawaida akikung'ata sumu zake sio za kawaida. Au akitoa kitu lazima kuna effect lazima uzipate. Kwa hiyo design fulani hivyo, kama ukiangalia labda wasanii wa sasa hivi au MCs tuseme kwa ujumla, rappers na nini, tunaweza tukachukulia ni aina ya wadudu yani. Kwa hiyo katika ile aina ya wadudu na sisi kama wasanii ni aina ya wadudu vile vile. Ila sisi ni mdudu gani sasa?
Okay.
Ni scorpion, yani sumu yetu hatari. Wengine wakuta ndio vile labda sisimizi tu, hawana sumu za kawaida, mtu anang'atwa hivyo anatulia. Na maana sisi vitu tunavyovitoa au sumu tunazozitoa ni Design fulani hivyo yani. Sisi kama sisi yani ndani ya Scorpion, Multi Talented Boys ni hatari, ndio maana umesikia kama anachanika hivi.
Okay. Oh.
Yeah.
Sawa. Eh bana, mwanangu mwenyewe anaitwa nani wewe?
Yeah, mimi naitwa Didi.
Didi.
Yeah, Didi.
Didi.
Yeah.
Didi.
Didi.
Ah man, huwezi kuwa serious.
Yeah, naitwa Didi.
Unamjua Sinjon?
Nani?
Unamjua Sinjan?
Yeah, nampata.
Ukakopi jina lake kwa hiyo.
No, sijakopi. Yaani mimi ni Didi, yani D D.
D
Sijakopi. Didi. Ya hivyo tu yani.
D Didi.
Didi, yeah. Yeah.
Ah, okay. Wewe Didi yule Puff Diddy. Puff Daddy.
No, no.
Siku hizi kwa kifupi Didi pia anajiita yule.
Na mi no, yule anajiita Puff Daddy, mimi najiitwa Didi.
Mimi namuitaga Didi yule jamaa. Wewe unamuitaga nani?
Mimi namuita P Diddy, Puff Daddy hivyo.
P Diddy, Puff Daddy.
Yeah.
Eh bana fresh, ngoma ile inaitwaje hii?
Hii ngoma inaitwa Tubebane.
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 Yeah.
Kwa nini tubebane? Kwa sababu unaweza kumbeba mtu afu mbeleko kachanika pia.
Ama nini?
Unabebanaje sasa?
Sasa kubebana ni kupo kwa aina kibao yani. Umeona? Ya kwa jinsi ngoma inavyoelezea tubebane. Kuna vitu kibao tu ngoma ikisikika watasikia vitu vyenyewe vya ndani, ila kwa ufupi tubebane na maana katika shida, katika nini, katika mambo tofauti tofauti ambayo wanastahili kusaidiana yani, umeona? Kwa ile tuseme tu sana kusaidiana, ndio maana tukachukulia ile tubebane.
Oh. Okay.
Ya hivyo yani, kwa sababu ukisema kwamba tusaidiane watu au tusaidiane mtu angekuwa anaelewa yani angeelewa vipi? Sasa wewe mwenyewe tukikwambia nyimbo inaitwa tusaidiane usingeuliza swali. Ila kwa sababu nyimbo inaitwa tubebane ndio maana wenyewe umeuliza hapo. Kwa nini inaitwa tubebane? Kwa hiyo tubebane design fulani hivyo kama kusaidiana au ya sana.
Okay, asante kwa kutoka Mbeya 94.7. Kuna wanangu wako Uyole pale wanaitwa East U Rappers, wanasikia showtime hii, lakini pia toka Igabilo Mbeya Tanzania. Keep it up kwenu East U Rappers wote ambao mnasikia show kutoka Uyole. Keep it up, keep it up, turn up, turn up mpaka time ya 10 kamili jioni pia. Tubebane, tunaisikia ngoma kwa mara ya kwanza. Nyinyi mnafanya muziki mnaupenda au mnautegemea?
Muziki
Tunafanya mziki tunaupenda.
Ah, mnaupenda.
na tunautegemea pia.
Yeah, tunapenda mziki kutoka moyoni.
Ah, mautegemei muziki eh?
Tunautegemea pia.
Mnautegemea pia.
Yeah, hivyo.
Yeah.
Kwa nini mnautegemea muziki?
Muziki tunautegemea sababu unajua muziki kwa sasa hivi ni kama niseme kama ni naweza nikauita tu ujasiriamali pia. Umeona? Yaani muziki kwa vijana wa sasa hivi especially wa Tanzania umekuwa tuseme kama ni jicho, tunaweza tunaangalia muziki sasa hivi tunaangalia kwa jicho jingine.
Ah.
Sio kama ya umekuwa biashara.
Umekuwa biashara. Biashara inataka matangazo, biashara pia inataka bidhaa nzuri sana.
Ndio.
Mna uhakika kwamba bidhaa ambazo mmezileta kwenye biashara ya muziki ni nzuri?
Ya tuna uhakika, yani uhakika upo 700% niseme. Kwa sababu gani ujue?
Zinaishaga 100%.
Sasa ndio hivyo, kwa sababu ya mdudu, sababu ya scorpion ya inabidi zifike 700 huko.
Ah, ya Scorpion inabidi zifike 700. Ah.
Hivyo yani.
Basi sawa, hebu ngoja tusikie ngoma yenu. Mmetamba wanangu, mmevimba sana. Da! Ah, I say. Anyway, ngoja tuangalie mdundo wenu huu hapa kwa mara ya kwanza, brand new track Enjoy kutoka kwa Ada B Mtemi Records Mkwawa, sio eh?
Yeah, sure.
Haina noma. Ada B waga anasindikiza wasanii wake, yupo pia utamsikia baadaye.
Ona machozi ndiyo hali inaonyesha na kitu na waza. Umejaa wasiwasi, hilo pozi la kwako kwanza lashangaza.
Machozi yaletwa na shida, tabu za dunia, wengine wakana na Mola,
Mambo yako haya.
Wengine wanakufa na njaa, hakuna anayemjua mwingine, wengine ni watoto wa mtaa, wengine wanakufa na njaa, hakuna anayemjua mwingine, wengine ni watoto wa mtaa,
Na wengine wakana watoto pate kitu fulani, yeah. Ala maisha mekuwa na joto wawaache njiani, yeah.
Yaweza kuwa ni wewe, wakati mwingine mwenzio, yaweza kuwa ni wewe. Yaweza kuwa ni wewe, wakati mwingine mwenzio, yaweza kuwa ni wewe. Mola Baba, tuepushe na hili balaa, wapo walokata tamaa sababu ya hizi shida. Mola Baba, tuepushe na hili balaa, wapo walokata tamaa sababu ya hizi shida.
Wanatafuta nakosa,
The wonderful.
Tunamalizia mpaka dakika 35 ndio tumemaliza.
Kama leo nimejifunza mbili.
Tunaiba muda hapo mwingine.
Nyanda za juu kusini.
Tunapanda tunaongea kama mna cha kuongea jazia.
Na endapo utaendelea kung'ang'aniza, mimi niko tayari kutoa kichapo kwako, kwa sababu unaonekana unataka kunivunjia mila yangu au kunikoseshea raha nayopata.
Tunataka watu wafahamu nini toka kwenu at least basi ambacho hawakifahamu. Then kazi nyingine itayofuata ni kuisimamia ngoma yenu hiyo ifikie
Bwana, ngoja nikwambie kitu. Vijana wa Kitanzania wengi hatuna ajira, wakati tuna mauwezo, mafikra.
Ebony FM.
You belong to the poor people and you have to serve the poor people for the benefit of poor people.
Kutoka nyanda za juu kusini, Ebony FM.
Familia na uongozi wa Ebony FM unakutakia Ramadhan Karim.